Mambo vipi, popote pale ambapo unaifuatilia SnS. Siku nzuri sana hii hapa ya recap. Wiki imekuwa na mambo mengi sana hii. Tulianza kupelekwa mpera mpera kuanzia weekend, na yote hii ilitokana na kile ambacho kimetokea katika show ya Young Famous and African, ambapo Zari the Boss Lady hakupenda kile ambacho baby daddy ex wake Diamond Platnumz kakizungumza mle ndani, ikiwemo kuongea masuala yake, kuongea kauli kwamba Zari the Boss Lady anataka amzalie tena mtoto mwingine, mtoto wa tatu baada ya Tiffah na Nillan. Na vile vile conversation hizi mbaya zaidi ni kwamba zile conversation sensitive anazifanya na mrembo kutoka nchini Ghana anaitwa Fantana, ambaye ni ongezeko jipya katika msimu wa pili wa show hii ya Young Famous and African. Lakini pia akatupa lawama kwa Netflix kwamba wameweka drama sana na baadhi ya vitu ambavyo walitarajia vitakuwepo havijakuwepo, au sio? Kwa hiyo mambo yakawa hivyo, lakini kikubwa zaidi ilikuwa ni surprise ya ujumbe ambao Zari the Boss Lady alimtumia pia Diamond Platnumz na mwingine ambao akaushare kupitia Instagram. Mambo vipi wazee?
Tuko sawa, tuko fresh kabisa.
Imekuwa ni wiki fulani ya povu kama lote.
Yeah.
Tuanzie kwa Zari the Boss Lady. Ni muda mrefu sana hatujaona friction kati ya co-parents hawa. Ilikuwa ni surprise kwako Chris kuona povu la Zari?
Ilikuwa ni surprise kwa sababu moja kubwa. Kwanza kama unavyosema ni muda hatujamsikia Zari, kumuona pengine akifanya anayofanya. Hizi dramas hapa na pale, alipoa sana hapa Tanzania. Yaani ilifika time ni kama unamsahau katika wale story makers, watu ambao wamekuwa na create stories.
Alipotea.
Zari alipotea kabisa, umeona, lakini amerudi kwa kasi ambayo like sikutegemea, na nimekuwa surprised kuona malalamiko ambayo ameyaandika. Unajua mimi nimeangalia by the way season 2 yote. Kwa watu ambao wameangalia kile ambacho amekiandika Zari, naona kama alienda deep sana, ni kama kuna hasira fulani ambazo zilikuwepo. Unajua kiuhalisia ana haki ya kukasirika kuona kwamba Diamond anaongea vitu personal na mwanamke baki ambaye pengine ni muda mfupi tu, ni kama kumdisrespect mwanamke ambaye ana watoto wako ama umeshare naye moments kwa kipindi kirefu sana, lakini kama haitoshi ile heshima tu ya kuwa na watoto ilikuwa inatosha kumfanya Zari amind, lakini sio kwa namna ambavyo ameandika kwamba sijui mimi niko obsessed na wewe vitu kibao na nini. So nadhani kitu ambacho kilini surprise ni hicho, kwa sababu kama ukiangalia show kweli Diamond alizungumza na Zari mwenyewe hiyo issue ya kuzaa kwenye episode nafikiri ya 8, amekuja ya 9 mwishoni pale wanazungumza na Diamond, wako wawili sasa, kwa sababu kuna moments ambazo walikutanishwa hapo katikati wenyewe. I mean, Kanyi Mbao kama najua umeangalia, aliwakutanisha Diamond.
Yeah. But of course bado niko ya pili, maana mimi naangalia na kuchambua vile.
Hujafika? Okay, basi ukija kufika nadhani utanielewa ninachokizungumza.
Yeah.
So kiufupi ni kwamba Diamond alizungumza hiyo issue kweli, kumwambia katika kumtaka Fantana na nini, akaeleza vingi sana pale kwamba Zari pia amekuwa akimlazimisha apate naye mtoto mwingine watatu, na Diamond ana feel kama yuko kwenye kama yuko lock up hivi, unanifahamu, kutokana na Zari namna ambavyo anamtreat na vitu vingine.
Yani Zari anakaba yani.
Zari anakaba sana, au sio? Sasa Diamond akaja kufuatwa kuulizwa, kwa sababu Zari yale maneno alimfikia. Baada ya kumfikia ikabidi wakakaa walibadilishana kidogo maneno mabaya na Fantana na nini. Kwa hiyo ikabidi andaliwe meeting kumkutanisha Diamond pale aje aeleze. Diamond kuja kuulizwa aliruka kamba, akakataa kwamba mimi sikusema hivyo vitu na nini. Na challenge nyingine nafikiri kwa Diamond, unajua I think show ingekuwa kwa lugha ambayo iko familiar na Diamond, angekuwa na room kubwa sana kujitetea. Nadhani ni kitu ambacho nime notice kwake, yeah.
Ah, okay, kuja express. Ah, okay.
Hapendi kuongea sana kwa sababu anaweza kaongea ikaleta akaharibu, ikaja kuleta noma.
Akaharibu.
Kwa hiyo Ni mtu ambaye akawa anajaribu kuua moments zingine ambazo nilikuwa natamani kusikia like what do you have to say kutokana na kile ambacho umekizungumza leo.
Ah, okay. Diamond unamjua Mswahili, kama akipewa hiyo fursa angemwaga sana.
Angemwaga sana. Kwa hiyo unaona kuna room fulani jamaa alikuwa anakosa kwa sababu ya lugha.
Yeah.
We all know Tanzania sisi Kiingereza sio lugha ambayo tunazungumza mara nyingi.
Yeah.
Hata kama unajua, as long as huongei mara kwa mara, still ukikutana na wanaoongea sana itakuwa ni challenge, au sio?
Yeah. Tuna changamoto hiyo. Labda wale ambao wamesoma shule nzuri kuanzia mwanzo.
Mwanzo mwisho.
Yeah.
Yaani si kwamba lugha hajui, sema kwenye kuelezea kujimwaga. Unajua ile angekuwa labda ni Kiswahili angejimwaga zaidi, ingekuwa rahisi kuweza kujua mengi.
Yeah. Yaani unajua sisi wote hapa sisi tukilala tunaota Kiswahili. Unaona?
Yeah.
Sasa hiyo ni challenge. Yaani hiyo maana yake piga ua Kiingereza chetu sisi si cha kujiachia kama mtu ambaye aliyezaliwa nacho ama yule ambaye amesoma shule nzuri kuanzia mwanzo za English medium kama watoto wa siku hizi wanavyosoma waliojali wazazi, sio?
Yeah. Mm-hmm.
Lakini pia kama hiyo lugha unaizungumza mara nyingi katika conversations za kawaida na wana familia na nini.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo yani mtu kama mtu anayemcheka Diamond Platnumz kwa mfano, naonaga hizo comments japo sio nyingi sana sasa hivi, namshangaa sana kwa sababu ya level yake ya elimu. Yani mimi sisi tunafahamiana tulipokuwa chuo kikuu, wakati wa presentation watu wanajificha nyuma yani kwa sababu Kiingereza kivumbi kabisa, unaona.
Hey, kivumbi.
Lakini huyu ni mtu ambaye hata form 4 yenyewe hakumaliza, au si?
Yeah. Mm-hmm.
Lakini anakinyoosha hivyo. Kuna sentensi anazipigaga mpaka anasema Diamond anajua hili neno amenyoosha hivi, unajua.
Najitahidi sana. Sana sana. Kwa sababu pia hata kuwaelewa wale wanaozungumza nao
Yeah. Yes.
Yeah, sorry.
ni kitu kingine kikubwa sana.
Yani kwa mtu ambaye haijui Tanzania vizuri, anaweza akamcheka Diamond. Lakini sisi tunaofahamiana tunamshangaa kwa sababu kuna wasanii wakubwa tu ambao pia wanasoma, labda wamesoma mpaka chuo kikuu, Kiingereza chao bado hata Diamond anawazidi.
Yeah.
So sio naelewa kabisa kwamba yani ingekuwa amepewa ule uwanja wa kufunguka kwa lugha yake Diamond, angesawazisha vitu.
Angeongea maneno mengi sana sana. Yeah, so ninachokisema ni hicho kwamba hata ZARI kumbe issue kweli ya mtoto walishazungumza.
Yeah.
ZARI mwenyewe amekiri kwenye hiyo show.
Yeah.
Kwa sababu kuna hiyo scene yuko yeye na Diamond tu alienda kumpelekea watoto nafikiri. Akamwambia vipi, unakumbuka tulidiscuss kuhusiana na issue ya kupata mtoto mwingine? Diamond akasema yes, nakumbuka. ZARI akamwambia na wewe unasema hujamwambia vitu vyovyote FANTANA ambavyo vinatuhusu. FANTANA amejuaje kama mimi na wewe tulikuwa na plan ya kupata mtoto mwingine? So Diamond pale akakosa cha kujibu, of course, akawa hakuwa na maelezo.
Yeah.
ZARI kama akaiua akasema okay, let's just forget about it na nini. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba kilichonishangaza ni kuona kwamba ZARI kusema kwamba mimi niko obsessed na wewe, yani
Kuna kauli yoyote katika mazungumzo ya Diamond ambayo alionyesha kwamba kama ZARI ana king'ang'anizi na nini?
well haikuwa too much hivyo, yani alielezea tu, which kwangu mimi haikuwa sawa kwa sababu huwezi kumzungumzia bibi mama wako kwa mwanamke mwingine, na alimzungumza kwa sababu FANTANA alikuwa kambana anamwambia mbona kama ZARI anakucontrol na nini, kwa sababu aliona hizo vibes. Nadhani kwa wanaoangalia show utagundua kwamba ZARI hata kama atajifanya no mimi mwache afanye mambo yake na nini, lakini still kuna some feelings ambazo unaona ZARI anazionyesha ikitokea Diamond ameonekana kuwa na mwanamke mwingine kwenye hii show. Utakumbuka pia kwa nani girlfriend wa AKA season 1, yes, amekuja kuizungumza pia season 2.
Nadia. Yeah.
Kwa hiyo unaona ni kitu ambacho kwa kinamuumiza. So FANTANA baada ya kumuuliza Diamond ndio ikabidi ajielezee. Akasema no, mimi na yeye hatujawahi kuoana, tulibahatika kupata watoto na nini, na kila mtu ana maisha yake sasa hivi. Kwa hiyo yuko free kufanya anachokifanya na mimi niko huru pia kufanya ninachokifanya. Lakini alikuwa anataka kupata mtoto na mimi, mtoto mwingine watatu. Umenielewa? Kitu ambacho sijui kama Diamond akikubali kwa sababu kusema pale. Umeona? Sasa yote haya anasema ukianza kuangalia, nadhani watakaoangalia season 2 yote wataelewa ZARI ni kama alikuwa too much sana uandishi wake tofauti na kile ambacho kimetokea.
Yeah, ali overreact.
Yes, that's what I'm saying.
Mi nafikiri na mi sijashangaa kwa kile ambacho amekiandika ZARI chote kile, kwa sababu kama umeishi na au umeishi na mwanamke au wanawake unajua tabia zao, huwezi kushangazwa kwa kile ambacho amekiandika ZARI.
Yeah.
Mwanamke akiona labda kuna sehemu kidogo umeteleza au umemkwaza, anaweza kukuandikia kitu akasema mbona jambo ni dogo sana, lakini mbona yeye amekuja deep kuandika vitu vizito. So kwa kile ambacho amekizungumza Diamond, kwanza ukiangalia unajua alikuwa anaweka mazingira ya kwamba unajua kama ukiwa na mwanamke mwingine mrembo, Unaandaa mazingira, pengine labda kuna kitu nakitaka kwake, umeona zile lazima kidogo uonyeshe kwamba huyu ambaye unamzungumza mimi kwangu si kwamba namfikiria sana, yeye ndo anataka labda kuzaa na mimi, ananibana bana sana, umeona, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akili yake yote Mondi alikuwa na focus na Fantana kwanza, kwa ukiangalia ile picha na kile ambacho amekizungumza yeye kwa Zari, kwa mwanamke yoyote yule, kwa asilimia kubwa sana lazima yale yatokee, kwa sababu unaweza ukafanya kitu kidogo sana kwa mwanamke, ukazungumza kitu kidogo kikamkera, akakuandikia ujumbe ambao vitu vingi sana vikazungumzwa humo ndani, mpaka ukashangaa mbona kosa ile ni dogo sana. So wengi wanashangaa kwa nini Zari amereact sana, ameandika vile wakati Mondi ameongea kawaida. Watu ambao wanaweza kuhimili vitu hivyo ni wanaume tu. Mwanaume unaweza ukamsema labda kidogo ukamkwaza, lakini akaichukulia kawaida sana. Ila kwa asilimia kubwa wanawake wengi anapoona umeteleza, kuna sehemu umemkwaza, anapoamua kufunguka anakupa zaidi, pwiki pangani, mengi atazungumza pale. So mimi sishangai kuona kile ambacho amekiandika Zari, kwa sababu kwanza ni kawaida, ni mtu ambaye tunajuaga mara nyingi akaamua kupasuka na pasuka kweli. Sio mara ya kwanza kuweza labda kumchana Diamond, unajua zile kuonyesha hisia zake. Ni mtu ambaye hawezi kuvumilia vitu. Wanasema yani freezer lake aligandishi. Yani kitu kikimkaa ili akae sawa anayatoa. So unaweza kaona labda ameoverreact, kwa nini amereact vile wakati Mondi ameongea labda kawaida tu. Ila kwa mwanamke asilimia kubwa sana, hasa anapoona labda unamzungumza kwa mwanamke mwingine, yani kama kumsema kwa mwanamke mwenzake, mwanamke ambaye ni mzuri vile vile kama yeye, labda pia ana pesa kama yeye au zaidi, unajua zile kwamba ananichoresha kwa mtu ambaye labda ni mpinzani na mimi, mwanamke mwenzangu. So ile ni kama hasira ambayo wanawake wengi wanayo.
Nafikiri hiyo ni point kubwa sana. Unajua ninachokiona hasira za Zari ni kutokana na Fantana.
Yeah.
Episode ya 8 na 9, ya 8 mwishoni na 9 mwanzoni, Fantana kamuua sana Zari. Yaani wametukana na ile point Zari mwenyewe alisanda. Unajua yule dada ni chizi chizi kweli. Kamsema unavaa fake design na vitu kibao kaongea.
Yeah.
Sasa mbele ya kina Kanyi Mbao wale ni nani ambao wote wanajichukulia pale kama ni millionaires, au sio? Leo hii inaonekana wanavaa vitu fake. Kwa hiyo Fantana ni kama alimvua nguo Zari. Zari kafika muda akakosa maneno.
Yeah.
Yaani hata kama unajibu lakini unaona ile kinyonge sana. Yaani umemgusa penyewe, na hizo ni issue ambazo wamekuwa wanarushiwa sometimes na watu wakisema kwamba wanavaa vitu fake. Wamekuwa wanamuandika. Nadhani hii hasira ya maneno ambayo ameambiwa na Fantana, namna ambavyo Fantana kamdharau, unajua yani alimnyali katika pointi ambayo hadi wewe unayetazama unasikia unamsaidia kuona aibu Zari.
Okay.
Kwa zile hasira nafikiri ndo zimepelekea kuandika kile ambacho amekiandika kiukweli, kwa sababu inawezekana hata ile siku ya show wamerushiana pale maneno, si ilikuwa imekuwa edited na nini haijatoka. Hasa ukija kukaa nyumbani unaona kile exactly kilichotokea pale.
Yeah.
No, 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 no way. Utamhamishia nani hasira? Huwezi kwenda kwa Fantana kwa sababu Fantana ameshaonekana nini chizi. Yaani kwa sababu hata yeye anasema kwamba mimi I don't care. Diamond hata kama atakuwa na mwanamke mwingine akiwa na mimi I don't give a damn. Ushanielewa? Sasa hicho tu cha kuonyesha kwamba yule hana cha kupoteza, Zari anaona kama atakuwa anapigana na mtu ambaye hafeel maumivu. Maumivu anapeleka wapi? Kwa baby daddy ambaye ndo source ya haya yote.
Yeah.
So wewe ndo umeanza.
Mama yote haya umempa kichwa anza kuniaibisha mimi hivi.
Yes, umempa hii jeuri. Kwa hiyo naweza nikamuelewa Zari kwa engo hiyo hapo, though kwa ujumbe wako mimi naona ka overreact, lakini nitamuelewa kwa sababu ya namna ambavyo Fantana amemdisrespect kwa kiasi ambacho kiukweli sidhani kwa Zari yule ambaye anasema ni boss lady pale alijihisi.
I say. Mange alisema kwamba kwa mara ya kwanza Zari the Boss Lady kashushwa.
Yeah. Kabisa, kabisa. Nadhani watu wakiangalia hiyo scene it's bad.
Eh?
Mbaya sana. Mbaya sana.
Okay. Kwa jinsi ambavyo Zari alisema kwamba show ni scripted.
Yeah. Not scripted yet.
Unscripted, yani not scripted.
Yeah.
Kwa maana ya kwamba ni uhalisia kama ambavyo reality shows zilivyo. Japo kuna vitu vingine nadhani kwenye reality waga wanaongeza kidogo kuweka nakshi. Kwa ulivyoona Diamond na Fantana, ni unahisi ni kitu kabisa kwamba Mondi yani kazimia yule bibie?
Monde kuna msemo anasema kwamba we do understand each other. Ushaelewa. Na I feel like kwa sababu kwenye hii show Diamond mwenyewe ameweka wazi kwamba mimi I'm a player. Amekubali kabisa.
Yeah, tangu season 1.
Tangu season 1 na season 2 hivyo hivyo. Na hata kwa Fantana pia alimwambia. Fantana akasema me too, I don't care.
Yeah.
As long as tuko pamoja tuna have fun. Wakisema wakiachana kila mtu ana mitikasi yake mingine. Kwa hiyo ninachokiona between Diamond na Fantana sio feeling, wametamaniana.
Ushanifahamu? Diamond kamtamani Fantana, the same as Fantana kamtamani Diamond kwa vitu vingi, umaarufu, kwa sababu anaamini kuwa na mtu kama Diamond kwake itamuongezea kitu kwenye, yeye ni mwanamuziki of course, lakini pia umeona attention ambayo ameipata sasa hivi Tanzania, pengine wengi wasingemfuatilia kama tu asingekuwa na Diamond. Kwa hiyo kuna namna nafikiri Fantana ameona kuna manufaa makubwa ya kuwa na mtu kama Diamond, lakini sioni kama kuna ule upendo wa kweli, feelings za muda mrefu sana ambazo zitafanya sijui eti waendelee kuwa pamoja kiivo.
Sasa. Okay.
But yeah.
Kwa hicho ambacho nakisema nilikuwa natafuta neno sahihi la Kiingereza ni infatuation. Nilikuwa kosea wakosoaji wengi.
Yeah. Yeah.
So infatuation ni an intense but short-lived passion or admiration for someone or something.
Yeah.
Kwa hiyo hii ndio ipo kwa Diamond na okay, hamna kitu pale.
Diamond na Fantana.
Na kingine pia unajua
Amna kitu, sioni mambo ya mahusiano yakiwa serious.
pia mimi Mondi namuelewa. Unajua unafanya kitu kama kile, anatamani pia ikitoka labda baadhi ya episode kama hivi ziende zizungumzwe nyumbani, umeona ziwe story. So wakati pia najua wanafanya show yao ile, alijua pia nikiingiza baadhi ya vitu itakuwa ni story huku nyumbani.
Yeah.
So inawezekana kwa sababu kwanza kiuhalisia sio vitu vyake vile, wale kina Fantana sio vitu vya Diamond. Yani kama anapendelea sana labda warembo wa vile, unajua. So ile kutamaniana kwa pale inawezekana, lakini pia kwa upande wa pili ni mtu tunafahamu, ni mtu ambaye anapenda kutengeneza story, ikitoka watu wazungumze. Inawezekana vingine pia anafanya makusudi tu kumkisi vile nini.
Sidhani hivyo. Unajua kwa sababu pia kuna sehemu Zari akawa anamwambia Fantana hivi, unajua kama Diamond ana girlfriend? Fantana akawa anakataa. Nadhani ni Zuchu sasa alikuwa anazungumziwa.
Oh, okay.
Akasema nenda social media huko, nenda akaangalia kwenye blogs kote huko utaona. Fantana ni mtu ambaye hataki kukubali hivyo vitu. Ushaelewa? Akaja Nadia naye akamwambia it's true, Diamond hajakwambia kwamba ana girlfriend? No, akawa haamini. So Fantana akaenda kumuuliza Diamond, Zari ameniambia una girlfriend? Diamond like, a girlfriend? No way. Sina mwanamke mimi.
Nakwambia
Unaelewa? Sasa anasema kwa sababu naamini wakati wanashoot hii show ndio kipindi kile huba lake na Zuchu limenoga. Kwa hiyo kifupi Diamond naye akamkana Zuchu kwenye hii show kwamba sio mwanamke wake. Sasa nafikiri tarudi pale pale. Kitu kikubwa ambacho nafikiri tungemfaidi sana Diamond humu ndani kama angekuwa yuko comfortable kuzungumza lugha hii ambayo anaitumia, kwa sababu I believe kuna vitu vingi sana ambavyo angetamani kufunguka, ange brag in a way ambayo tungemjua yule Simba Platinum ambaye akitaka kuongea kweli like yo the man is talking, au sio?
Yeah. Yeah. Okay.
Maybe nafikiri ndo hivyo, lakini kuna vitu vingine unaona kabisa anajaribu kuviignore, kutaka kufupisha mazungumzo kwa sababu ya mambo yasije yakawa mengi sana yakaharibu vitu.
Kuna vitu ambavyo nataka tuvipigie mstari kwenye barua hii ya Zari the Boss Lady. Kwanza alivyomwambia Diamond kwamba stop putting me in situation with low life holes for clout. I've noticed you live for clout. Without it you can't breathe. Yani Diamond bila kiki hawezi pumua.
Umeona?
Ulikuwa unasema wewe kwamba Diamond alikuwa anataka kuchezesha kidogo huku nyumbani aongelewe.
niliona hiyo mimi, niliona kwamba unajua Chris anasema aliulizwa una mwanamke akakataa. Unajua unapokuwa labda umeona mtoto mkali, unataka pengine hivyo umteke kihisia, afocus na wewe. Ukimwambia labda mimi na mwanamke, kuna namna unaweza kuona naweza nikampunguza yale makali ambayo pengine anayo. Lakini nikimwambia mimi niko hivi, nipo single, sina mwanamke, umeona, kuipeleka vile ambavyo, kwa sababu tunamjua sio mara ya kwanza. Mondi ni mtaalamu wa kutengeneza story, kutengeneza tension ili ikitoka story iwe kubwa sana. Hebu assume kama pengine ile siku angekuwa tu hivyo, yani asingeleta ile mahaba kwa yule mtoto, hivyo kuongea kuhusu Zari, kumkataa Zuchu, leo yasingeibuka mengi haya, usingeona Zari anamsema, tungekaa hapa kudiscuss. Kwa hiyo kuna namna ambavyo pengine aliitengeneza kuweza kuifanya kuwa story, na ile unajua mwisho wa siku ni biashara, lazima pia waandaaji waone ile inakuwa kubwa, inakuwa kubwa, watu wanaifuatilia, download, kuangalia, umeona hivyo.
Yeah.
So kibiashara chuma kimepatikana, yaani waandaaji wako na mtu ambaye anayejua hii biashara, umeona, kuipeleka mjini.
Pana drama.
So wao wamefanikiwa na Mondi kweli kaifanya imekuwa ni story kubwa.
Hii sentence ya kwamba jamaa hawezi pumua bila kiki inamfaa Diamond ama amna yenyewe over exaggerate?
Okay.
Unaweza kusema inamfaa kwa namna moja.
Yeah.
Watu wamekuwa wakifanya kiki, wasanii wengi sana, lakini ukija kuzungumzia master wa kiki ni Diamond Platnumz. Wengi wamekuwa wanajifunza kutoka kwake. Kwa hiyo kwa Zari huyu ambaye tunamjua, amemjua Diamond kwa miaka yote walikuwa pamoja, lifestyle ya Diamond anaijua.
Yeah.
Unaelewa?
Mipango aliyokuwa anaipanga wako naye, nataka nipige hivi nini.
Yes. Yes.
Sio matukio.
Kwa hiyo unaona kabisa ana haki ya kusema hicho, na ndio picha ambayo hata yeye anaweza akaiona kwamba Diamond ni mtu wa kiki, lakini doesn't mean kwamba bila kiki eti huwezi ukabreathe. Diamond amefika katika level sasa hivi ambayo
Yeah.
Yeah.
hahitaji tena hivyo vitu, vinakuja tu kwa sababu anaweza akafanya tu kitu kidogo kikawa kikubwa, au vipi?
Vingine vinamfuata. Yeah.
So hatumii nguvu kubwa sana ku create kwamba hii nataka iwe kiki kama ambavyo alikuwa anafanya zamani.
Yeah.
Kwa hiyo nitakubaliana naye kwa kauli moja tu, kwa maana kwamba kiki sometimes zinaenda tu kwenye njia yake kwa sababu ni mkubwa.
Yeah.
Yeah.
Kuna sentence nyingine ambayo ndio imeleta mjadala mkubwa sana. Last I checked, the whole East Africa didn't know you until I introduced you on a scene.
That's a BS, man.
Hapo kaongea usogora.
Some BS.
That's a BS, man.
Hapo kaongea usogora hapo. Huo uliongea?
Kwamba Zari the Boss Lady ndiye ambaye alimtambulisha Diamond kwenye muziki, kwenye scene East Africa.
Huo ni usogora.
Kabla hapo he was a nobody. Alikuwa mtu, yani ni kama hajulikani yani.
Hajulikani.
Hapo kweli unajua ukisikia usogora ndio huo.
Kweli.
Kaongea usogora.
Wengine wanasema kwamba mi kweli bwana nimemjua Diamond baada ya kuwa na Zari. Waganda huko wapi?
No, come on. No way. Hakuna kitu kama hicho, kwa sababu ukisema hivyo, nani alikuwa anamjua Zari before Diamond?
Hapana.
Tuzungumzie Tanzania kwa sababu sisi Diamond yupo hapa nyumbani, au sio? Maybe hata Kenya, whatever. Ili umfanye mtu ajulikane sehemu, maana yake na wewe ni popular hiyo sehemu. Kipindi ambacho Zari yuko na Diamond, I mean kabla ya Zari kuja kuwa na Diamond, Zari alikuwa maarufu hivyo Uganda?
Hakuna.
Hapana.
Uganda labda kwa sababu ya Ivan na kwa sababu ni Mganda.
Yes.
Lakini Kenya, si Rwanda, huku kwetu Tanzania no.
Lakini hata hivyo hakuwa na umaarufu huo mkubwa kwamba kusema okay, anaweza akatokea leo sehemu Uganda akashtua watu na nini.
Yeah, sio kihivyo. Yeah, kama walivyokuwa mastaa huko.
Yes. Akubali akatae, Diamond amemweka Zari katika dunia kubwa sana ya umaarufu. Nadhani kipindi tunakutana tulikuwa tunaangalia muda sana, alikuwa na hata followers 100,000 hana, 50 something.
Alikuwa na 50 something. Yeah.
Sasa hivi unazungumzia Zari ndo mwanamke pekee anayeongoza East Africa kwa kuwa na followers wengi.
Yeah.
Kawapata wapi? Through Diamond. Diamond ndo mwanaume pekee anayeongoza East Africa kwa kuwa na followers wengi. Sasa hii haihitaji degree kufahamu kwamba nani kampa umaarufu mwenzake au vipi. Uganda mara kibao amekuwa analia Diamond, kwa nini ufanye kazi na wasanii wa Uganda? Unaona hata sometimes akienda kule media tour, kuna kipindi walikuwa wanamuuliza why hujafanya kazi yote na msanii kutoka Uganda. Waganda wanamtamani Diamond, they know him. Sasa it doesn't make any sense kusikia leo mtu kama Zari eti mimi nimekuintroduce kwenye muziki, I mean East Africa walikuwa hawakujui. Ni kitu ambacho alikiongea labda kwa sababu ya jazba, sometimes una brag kidogo na nini.
Yeah.
Nasema ukiwa unamtukana mtu mchaguli tusi. Nadhani hilo ni miongoni mwa matusi ambayo Zari ameyatukana.
Sema sasa hata kama ni tusi uangalie pia tusi lenyewe. Unaweza kutukana watu wakaona waajabu.
Kitu gani wewe?
Tusi gani? Kwa sababu unajua ukubwa wa jina la mtu unaangaliwa pia na watu ambao wanakufuatilia. Yaani hao wasanii wote tunawaona wafanyabiashara wakubwa wanasababishwa na mtaji wa watu wengi. Zari amekuwa ni miongoni mwa wanawake ambao wana watu wao, yani mashabiki wale timu Zari ambao wanamlinda Zari kivyovyote vile. Ukimsema Zari kidogo tu, huyu ana ushahidi, umeona.
Bwana wewe.
Godfrey vile vile ana ushahidi, watu kibao.
Yeah. Hata mimi kila mtu.
We mwenyewe kwamba yani ana watu wake ambao wanao timu Zari.
Yeah, kila.
Ukimgusa Zari umewagusa wale watu. Kuwatengeneza watu wa vile sio jambo dogo. Kuna watu wengi wanatamani kuwa na timu zile zao zenye nguvu, umeona. Zari kapata wale baada ya kuwa na nani? Na Diamond. Kwa hiyo utaona kabisa mtaji wa watu ambao wanao Zari amewapata baada ya mahusiano yake. So nafikiri alikuwa anaongea tu kufurahisha genge.
Okay.
Inaitwa.
Sentence nyingine ambayo pia imeleta mjadala. I'm a self-made billionaire. Zari ni bilionea jamani, tuna mabilionea.
Somebody call Fantana please.
Fantana akasema huyu sioni jina la huyu mwanamke, kaweka kina Folorunsho nani wale wa Nigeria wana B point something hapo.
No way. Yeah.
Du, bilionea labda in terms of shillings kwa Uganda, Tanzanians na nini, like
Shillings. Yeah. Tanzanian shillings ama Ugandan shillings. Yeah.
Sio sema mtu ZARI bwana, labda kwa naonea tu ndugu zetu huko Tanzania, Uganda labda. Wakapata wanyonge huko anawaonea huko mtandaoni.
kwa sababu ukiwa na bilioni 1 ya Tanzania wewe ni bilionea.
Yeah.
Kweli. Hiyo ni hela ndefu, umeona.
Yes.
So labda yeye aseme tu kwamba kapata
Sasa shida ni kwamba ana brag kwamba yeye ni bilionea kwenye dunia gani? That's the problem.
Ndio hapo atakuwa afafanue,
ndio hivyo.
Ehe.
maana yuko South Africa.
Kwa currency ipi? Unaelewa? Kama uko Tanzania and you have more than 1B kwenye account yako, yes, wewe ni bilionea.
Yeah, it's okay. Yeah.
Lakini kama upo South Africa, let's convert hiyo hela ambayo unasema wewe ni bilionea, tuweke labda either kwenye rand, kwenye dollar, which means ni it's a dream ambayo hatuamini. I don't believe kwamba anaweza kafika kwenye hiyo.
Anaweza kuwa billionaire in terms of rands kwa mfano.
I don't know. I'm not sure.
Maana rands bilioni ni hela nyingi sana pia.
Sina uhakika. Ni hela nyingi sana, hela nyingi sana.
Yaani ukiconvert kwa hela ya huku
Even Kenyan shillings.
Yeah, sio mchezo.
hata Kenyan shillings ni
Hela nyingi sana.
Yes.
pesa nyingi sana. Kwa hiyo neither hivyo hudhani kama anaweza kawa nani.
Sidhani, labda kwa hela ya Tanzania. Yes.
Na Uganda, kwa sababu sisi tunawazidi kidogo Uganda.
Yeah.
Itakuwa alijisahau kidogo, unajua.
Labda.
Unajua alishaweza kusema ni tajiri akiwa huko, akiwaambia labda Watanzania na Waganda. So kipindi kipo kule alijisahau kidogo, akawa ameendelea na kusema vile vile kwamba yeye ni bilionea. Hakujua anaongea wapi na kina nani. So ameingia chaka la simba. Kajichanganya.
Yeah, kwa kweli, kwa sababu yani kiuhalisia kabisa kwamba bilionea yeyote ni ngumu sana kumuingiza pia kwenye show kama hizo.
Yes.
Yani ni ngumu sana.
Yeah.
Yani billionaire in terms wa katika ile dunia walioko wao in terms of rands na nini, unaona? Ama kama mtu anataka tu maarufu na vitu kama hivyo. Lakini of course sio issue sana. Ila tu kikubwa ni kwamba watu wanahoji huu bilionea, status yake ya ubilionea katika pesa za wapi. Okay? Kama ni Uganda and Tanzanian shillings inawezekana kwa sababu ana chuo yule, ana deals hizo na vitu kama hivyo. So inawezekana. Lakini kwa namna ambavyo alivyoiongea yeye, ndio maana Fantana amemchana akamwambia sikuoni kwenye orodha, kwa sababu ukisema hivyo ame self made billionaire kwenye show ya Kiafrika ambayo uko South Africa, tunaanza kukuhesabia katika hiyo hela ya nchi unaoishi wewe.
Yeah.
Kwa hiyo ni impossible.
Kabisa. Ameandika vitu vingi sana ambavyo
Kuna mmoja alisema anaishi kwenye dunia yake ya utajiri.
yes, maybe.
Yeah.
Inawezekana anajiamini hivyo. Unajua ZARI amekuwa katika hiyo room ya muda mrefu kwamba kuamini I'm a boss lady. Na ni sasa unajua unavyokutana na watu ambao ni maboss kweli, unakuwa underdog, au sio? Kile ambacho kimetokea between yeye na Fantana nadhani kimemjengea picha fulani hivi. Yaani nahisi kuanzia sasa hivi atakuwa anafanya kazi kubwa sana ya kuprove kwamba I'm a billionaire, which it's hard kwa sababu unadanganyaje?
Ngumu sana.
Unanielewa? Unadanganyaje kwa watu ambao tayari wanakujua, unavyomiliki vingine vinaonekana na vitu vingine na nini.
Ngumu sana.
How can a billionaire leo hii anakuwa na scandal za kuvaa fake designs?
Yeah.
Doesn't make any sense. Haileti maana yoyote. Kwa hiyo ana hela kiukweli za kufanya, za kusumbua, kujikimu mwenyewe na nini, lakini sio katika ile level ya kusema kwamba tunasema leo billionaires wakae hapa tutamweka ZARI. She's a boss katika level yake, lakini sio, yeah,
Ana hela lakini sio hiyo hadhi.
Sio bilionea.
sio hiyo hadhi ambayo anataka kujiweka.
Hivi iko chuo ushakionaga?
Cha ZARI si wana share mara kibao.
It seems ni chuo kikubwa.
Mimi napishana nacho.
Iko kina matawi mengi sana South Africa.
Amiliki yeye.
Yes, aliachwa na mume wake. Sijui wengi hatuna details zaidi za kwa sababu unajua hivi vitu vinawezekana labda Ivan alikuwa na partners na wengine, unajua wengine hawataki kuonekana, lakini kwa maana ya mtu aliyepo sura mbele ya bosi anayemiliki ni ZARI, ni chuo chake, na ndio
Partnership.
Okay.
maana hata kwenye mahafali huwa anakuwepo yeye kuwavisha nani vipi?
Sitakuwa HR.
Nini?
Sitakuwa HR tu.
No, kuna mmoja alimtania kwamba ni receptionist kwa mapokezi, lakini hapana, ni bosi pale. Like, vitu vingi hatujui sana kuhusiana na
Yeah.
Yeah, sure.
umiliki wa hiyo. Nataka ni waulize hii hapa kitu. Mwishoni alimsema huyu bibie kwamba amejipiga Brazilian butt lift kwa maana ya ile shepu lake. Chris, ile shepu ukiliangalia lile la kutengenezwa lile.
Well, at some point maybe kuna vitu kaongeza kidogo sana, lakini asilimia kubwa sidhani kama, unajua haijafanywa ile too much. Unajua kuna zile zinafanywa ifanyika kabisa mpaka inaonekana this is not real.
Kama za kina Kim Kardashian.
Kim Kardashian. Lakini kumwangalia Fantana mwili wake ulivyo na nini, unaweza ukaona like it's real. Yeah.
Alafu, lakini ni mfupi yule ukimwangalia hivi.
Yeah.
Yule mfupi sana.
Yeah, ni mfupi. Nadhani mimi nahisi Fantana ukimuona live nadhani ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Yule ni mzuri kwenye picha.
Anaweza akakusurprise, akakudisappoint.
Ni mzuri wa picha anaonekana yule.
Hiyo ni photogenic yule.
Yeah.
Lakini kwa ninavyoiona ni ile pigo zake yule. Yule nahisi kabisa ukimuona live hivi unamkataa.
Maybe.
Na yule kama sio huyo si Mchina au Mturuki.
Inawezekana.
Yule kajitengeneza bwana ndugu yangu, nikwambie kweli.
Lakini unajua no.
Yule kajiweka sawa.
Hivyo unajua kuna watu ambao ukiwaona kwenye picha ni kawaida, alafu ukimwona live hivi mimi katika watu ambao walinishangaza walivyo ni Khloe Kardashian.
Yeah. Okay.
Yes, nimeona yule Durban kwenye tuzo MTV.
Sio mchezo.
Hatari hii ni ameumbwa kweli.
Okay.
Yeah. Yani ni tofauti kabisa na unavyomuona kwenye picha. Lakini naamini Kim Kardashian kitu viwili tofauti ukimuona.
Yeah.
Kwenye picha anapendeza, lakini naamini ukimwona live hivi unamkataa.
Yeah. Yeah, kuna baadhi ya picha ukimwona yule Fantana, unaona unavyosema kweli. Ukimwona
Ukitaka kujua, angalia zile picha ambazo amepiga post Liza.
akiwa anatembea.
Walitoka studio na Diamond na unaona mnamuonaje pale?
Zile zile. Unaona kabisa huyu ukimwona live huyu, mtu wa chongoleani hii hapa, iona kabisa. Chongoleani hii hapa.
Kwa hiyo yes, nadhani tu anajua namna ya kupiga picha vizuri.
Yeah, kujitega hivi nini.
Na picha zinamkubali, makeup inakaa sawa. Lakini sidhani kama labda kama hata kuwaweka kwenye ranking na Zari labda anaweza akamtoa knockout.
Kwa uzuri hapana.
Zari mzuri.
Zari bado still ni mzuri. Unajua kwanza pale Zari ni mkubwa, umri umeenda sana.
Anamzidi.
Miaka 40 sasa hivi. Si ndio?
Yeah, fika.
Yeah.
40 plus, lakini yule yuko 25. Sasa unaweza kaona ana miaka
Yule.
Ni mdogo
25.
Yule mdogo sana, mtoto mdogo sana.
mdogo sana.
Yeah. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba bado yani Zari still kama anaonekana ni mrembo na ni kamzidi umri, you can imagine kwamba bado Fantana kwa uzuri hapana,
Yeah.
Yaani Fantana
bado haingii kwa Zari.
Yeah.
anaingia kapu moja na kina Serena Williams.
Kivipi?
Yaani wale Serena, Fantana wana dunia yao.
Kwa urembo
Kivipi Serena muingizaji kwenye conversation hii?
Yaani muonekano wao.
Okay.
Yaani muonekano namaanisha.
Aha.
Yaani unajua kuna wanawake ambao unaona kabisa, umeona kwa mfano yule mwanamke wa Jux, Buluju.
Yeah. Yeah.
Yule na dunia yake, Buluju, Bujulu Karen alivyo na watu wake, yani kuna watu yani wana dunia yao wao.
Buju, unalikosea jina lake bwana. Sema tu Karen. Aha.
Wapo yani wakaliba ile yani, umeona. Yule Kajala pia kuna watu wakaliba ile wapo.
Aha.
So Fantana, Serena Williams na kuna baadhi ya wanawake wanakapulao wanaingia kule. Zari naye pia umeona.
Ana kapo lake.
Kwa hiyo Karen kama Karen wa Jux, Hamisa Mobetto wanaingia kwenye hilo kapu.
Aha.
Na kuna baadhi ya warembo wanaingia huko. Fantana yeye kina Serena Williams anaingia kule na wengine wengine.
Mhm. Umeelewa lakini Esco.
Umeelewa?
kama namuelewa hivi.
Okay. Okay.
Nimemuelewa. Unajua point yake inawezekana kana make sense kwa maana kwamba level ya urembo wa Fantana ni sawa sana level ya urembo wa Serena Williams, kwa ndivyo muelewa, au sio?
Yeah, hebu yeke sawa, yeah.
Yani vile ambavyo unaona urembo wa Serena ulivyo, hajacheza mbali sana na Fantana.
Yaani mule, yani nyota tano,
Serena
Nyota?
nyota zinaendana ni nyota zao, yeah.
Okay.
Williams sio kisu kwamba ile kwamba kisu kikipita hapa kinashtua na nini, lakini ni mrembo kwa level yake alivyo.
Yeah.
Unajua kuna wale warembo kupitiliza.
Mhm.
Sasa Serena hayupo kwenye hilo kundi, Fantana pia hayupo kwenye hilo kundi. Nadhani ndio point yake.
Ndio point yangu mimi, ndio
Ndo point yako.
Yeah.
malengo yangu, ndio.
Okay. Wana SNS pia watatusaidia. Point tumemwelewa Tanga boy lakini
Ndio. Unajua mmenielewa au bado sijaeleweka?
bado hujaeleweka. Okay, sasa mimi theory yangu, kwa nini Zari the Boss Lady ameongea yote haya licha ya kwamba kama ulivyosema Diamond hajaongea kitu kibaya kihivyo, ni kuilinda ndoa yake. So naamini kwamba Shakib hajapenda namna ambavyo Zari amekuwa portrayed katika hiyo series, katika hiyo reality show, hasa haya masuala kwamba Diamond anataka ama alikuwa anataka azae mtoto naye na vitu kama hivyo, mtoto wa tatu na nini. Kwa hiyo kuna baadhi ya scenes naamini kwamba Shakib zimemshock vile vile kuona namna ambavyo Show nzima imemuonesha Zari the Boss Lady, huyu ni mke wa mtu, alafu ndo unasikia mambo kama hayo.
Yeah.
Kwa hiyo naamini kwamba labda kilinuka, ndio maana kuna post aliweka anasema anaendesha kwenda kwa mume wake kumwambia WhatsApp kilichotokea, kumuelewesha, unaona.
Yeah.
Lakini baadaye akaja kuweka Snapchat akisema kwamba jamaa yuko insecure, usiruhusu huu insecurity iruin ndoa yetu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unamthibitishiaje kwamba uko sincere unachokisema? Ni kwa kumlipua Diamond X.
X.
Na ndio maana hakuishia tu kupost kwenye Instagram, aliscreenshot WhatsApp aliyomtumia Diamond, na ilikuwa very disrespectful kwa kauli aliyokuwa anaitumia. Nikusomea jinsi ambavyo alikuwa yani alikuwa anamclown kwanza.
Yeah.
Ukiangalia hii hapa anasema, "You remember my attorney's email that you communicate via after our breakup, guess what, is still valid." Alafu akaweka ile emoji ya kuweka mdomo nje vile. Unaona? Sasa hii hapa ni conversation yake na Diamond ambayo hajaijibu, sio? Kwa hiyo aliamua kuweka hii screenshot yote hii Snapchat ili Shakib aone. Unaona?
Yeah.
Aone kwamba okay, usidhani kwamba mimi nimefurahi hicho kilichotokea. Angalia mpaka nimemposti huyu mjinga kwenye Snapchat ili watu waone, ili jamaa amweke sawa. Of course naamini kwamba kwa hiyo siku haikuwa rahisi tu kwa jamaa kukubali. Ndio maana tulimuona jioni yake alitoka na familia yake, Shakibu akuwepo pale, alikuwa anakula bata na nini nini. Kwa hiyo nadhani yote haya aliyafanya kumlipua Diamond kwa ajili tu ya kulinda ndoa yake na Shakib. That's my theory.
Yes,
Inawezekana.
Aliamua kwenda alienda all in kwa sababu hii tu, kumuonesha kwamba bana, angalia, nimeamua kufanya hivi kwa sababu nakupenda wewe, ndo baba nini, unajua kama uthibitisho kwamba niko serious na mimi hii kitu imenikera.
inawezekana pia.
Yeah, inawezekana na katika mazingira ya kawaida iko hivyo, kwa sababu unajua uko na mke wako umemuoa ambaye alizaa na mtu mwingine.
Yeah.
Leo namsikia mwanaume wake anasema kwamba anataka tuzae mtoto mwingine, umeona hivi na hivi.
Yeah.
Kwa hiyo kama mume ambaye upo katika ndoa kwa wakati huo, kikawaida lazima itakukata. Lakini kwa upande mwingine pia bwana Shakib ana kazi kubwa. Unajua kuoa mtu kama Zari ambaye amezaa na Mondi, tunaona vile anavyokwenda kule nyumbani nini, yani mwamba ana shughuli kweli kweli.
Na ana shughuli pia kwa sababu naye pia anaingizwa kwenye kukejeliwa, sababu Fantana anamuita ni high school boy.
Yeah, kabisa.
Mange anamuita, anaweza kama pool boys wa wafanyakazi wa swimming pool.
Yeah.
Wanamchukulia poa sana.
Unajua kitu ambacho mimi kina nifanya nione ukakasi sana kuamini hii ndoa ya Zari na Shakib.
Yeah.
Tunakumbuka kilichotokea kati ya Zari na King Bae wake.
Kimbei.
Nakumbuka eh?
Ambao tumjui hata ni nani.
Hata hajulikani.
Yeah.
Ndoa alisema ifanyika wapi sijui, ifanyika bonge la ndoa.
Akatengenezea picha kwamba ndoa imefanyika sijui wapi, mbwembwe kibao sana na nini. Just to prove something.
Ai bana, hiyo kitu ilikuwa noma hiyo.
Sasa ukija sasa hivi tena leo hii unaona kwamba eti Zari anasema ameolewa na Shakib. Shakib kazidiwa na Zari, I'm pretty sure kwa kila kitu.
Yeah.
Umri, hata kifedha pia sidhani kama anamfikia Zari.
Every damn thing.
Umri sio shida.
How come? No, how come kwa mtu kama Zari ambaye tunajua anapenda status yake iwe vile vile tu, like ku maintain status yake, leo hii anaenda kuolewa na mtu kama Shakib, anataka ku prove nini?
Anaitwa Shakibu.
Yeah.
Yes.
Hawezi jua mzee.
Maana yake nini? Shakib maana yake nini?
Mpaka kaolewa kuna sababu za msingi.
Au sio? So sometimes unaweza ukashangaa na exaggerate vitu kuonekana kwamba it's a big deal, jamaa ka mind nini, lakini siku hata huko ndani jamaa ndo anamcontrol yeye. Unanielewa? So just to pretend kwamba you know I'm someone's wife na nini nini, vitu kama hivyo
Yani kute Shakib kawekwa hapa.
kawekwa mkononi. That's what ndio kitu ambacho nasema.
Manges anasema kwamba Mondi akienda Shakibu anakimbia wiki nzima nyumba haonekani.
Anafukuzwa.
Anapigwa exile.
Kaa pembeni kwanza mpaka bwana aondoke huyu.
Kwa sababu mimi kwa mtu kama Zari nili expect kuona pengine anaolewa na jamaa fulani hivi, lidoni lenye mahela yake, alimzidi hata kiumri na nini.
Jamaa anaweza kumudu yule.
Kama Don Jazz.
Huwezi ukampangia mtu mapenzi. Mapenzi ya kweli huwezi ukasema
Don Jazz.
Type hizo.
yes. Kwa masuala ya umri sio issue kwenye mapenzi, lakini kwa mtu kama Zari na tabia zake ambazo amezionyesha kwenye mitandao, tulitegemea kumuona anapata watu kama hao, status fulani hivi.
Yani status fulani. Yeah.
Lakini leo hii eti kuonekana eti na yeye yuko serious kwamba eti Shakibu kani mind, yani nimesemwa hivi sio na nini nini, like my husband sio nini nini. Mimi si, yani hainiingia akilini honestly.
Yani kama Zari anaweza kumwambia Mondi hivi,
Yeah.
Vipi kuhusu Shakibu?
One of the most powerful men in Africa.
Man in Africa.
Anashindwa nini kumsonta hivi ni Kiswahili kile, kumfanyia hivi.
Kabisa hivyo hivyo, hivyo hivyo.
Sije kawa naongea Kisukuma hapa. Mtu kama huyu, kwa sababu naamini ana mudu sana.
Yes. Kabisa, kabisa.
Au sio?
Kwa hiyo mimi ndio kitu ambacho bado na mashaka nacho. Yale masuala ya kusema kwamba eti jamaa sijui kama mind nini, yani umesema kuna video ilikuwa inaonyesha yuko na party.
Yeah.
Kama ni mwanaume kweli amekumind, unapata wapi confidence ya kwenda kuparty?
Yeah, kweli. Yeah. That makes sense.
Just ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kachanganya hapo.
Ungekuwa ndo muda ambao unalia, una apologize, yani kuna some days tungeona umepotea maybe huko mtandaoni hakuna unachopost wala nini.
Yani ni ile type ya mtu ambaye anakuambia bana vipi bana, basi bana, kama hujakubali hutaki kunisamehe
Yeah.
Utajua
Yeah.
kivyako.
mwenyewe
Fresh potelea pote. Utakuja mwenyewe. Kwa hiyo siamini kwamba eti kwamba yule jamaa Shakibu anaweza akamdrive Zari hivyo kwamba mind sijui ni nini. Mimi sioni hicho kitu.
Kwamba tulia hapo wewe.
Sioni hicho kitu kabisa.
Uone hivyo.
kwamba hakuna ndoa pale.
Sioni hiyo. Mimi na pia swala la ndoa ni kitu ambacho siamini pia.
Lakini wametuonesha kabisa shughuli.
Kwani kwamba kwa King Bay ilikuwaje?
Sasa ile Kimbesi ilikuwa tunaonyesha maua tu.
Licha tu ya hivyo mazingira ambayo Zari
Hii tumeonyeshwa mpaka msikitini yani.
Sema kumwamini tena Zari naye.
ni ngumu sana mimi kumwamini honestly.
Zari kumwamini kazi.
Kwa hii Mrs.
Zari, she can do anything.
Lutaya nyie muamini nyie?
Yule bwana yule.
Anaweza akafanya chochote Zari kutaka kuprove something.
Sema Zari bwana. Zari sijui ana shida gani.
Mimi nakwambia ni kwa sababu yani kuna vitu bado havikai sawa mimi. Yani kuna vitu bado havikai sawa. Yani kuna picha nilikuwa naona nakwambia nimeziona za zamani sana za Shakibu yuko behind nini, lakini kipindi hicho cha Ivan Shakibu alikuwepo.
Okay.
Sijui alikuwa kama msaidizi, I don't know alikuwa kama nani.
Shakibu wa kitambo.
Sana kuna picha mpaka gona Mondi.
Picha yuko na Mondi, Shakibu alikuwepo.
Anko Shaki. Anko Shaki.
Angosha.
Anko Shaki kitambo sana.
Shakibu alikuwepo. Sasa huyu mtu ambaye alikuwa ni mtu tu wa kawaida, kwa sababu naamini katika mazingira yale na pozi za kwenye zile picha, huwezi kusema alikuwa ni sehemu ya team kwamba ni doni mwenzetu na nini.
Ilikuwa inaitwaje ile gang ya Ivan? Rich Gang.
Rich Gang, yes, Rich Gang.
Rich Gang.
Unahisi hakuwa kwa kwanza mdogo sana.
Hakuwa member wa ile gang, alafu alikuwa mdogo, ni kama boy fulani ambaye akusaidia saidia vitu na nini,
Yeah. Yeah.
Kama chawa hivi.
unajua kama chawa tuseme.
Alikuwa chawa tuseme.
Yeah. Sasa leo hii eti chawa aje kumuoa mwanamke ambaye amepita na mabosi wake afu amtulize, haiwezekani hiyo kitu bana.
Alafu mtulize. Ngumu. Ngumu.
Anko Shaki bwana.
Haiwezekani. Yaani yule Zari inawezekana jamaa kuna kitu Zari kuna kitu kakipenda kwa mchizi.
Yeah.
Lakini come here utanihudumia whatever I want you kunihudumia, unanielewa kwamba leo tutafanya hiki, like Zari ndo anamcontrol, lakini yule dogo siamini kama ana hiyo power ya kusema eti anaweza
Yeah.
Dogo.
akamtuliza Zari. I don't see that, man.
Akomaa yule sio dogo umeona.
No. Kwa Zari bado ni dogo.
Yeah, lakini kama ni mume hawezi kuwa dogo.
Wewe ndo unaamini hivyo.
Ni mume wa Zari yule bwana.
Mume wake. Si ndio maana anajiita Mrs. Lutaya.
Sio dogo bwana.
Sasa amesema kwamba Diamond is cancelled. Hilo neno kubwa sana kuambiwa.
Oh my God. Iko hivi.
You are cancelled.
Mimi ninachokiamini, wale wote kila mmoja anamudu mwenzake. Diamond naamini anamudu Zari, the same as Zari anamudu Diamond. Zari anamudu Diamond kwa sababu moja, power alionayo juu ya watoto.
Yeah.
Hicho ndio maana Diamond atapiga magoti kwa chochote kile.
Yeah.
Isingekuwa watoto, angekuwa tu ni kama ex mwingine. Sidhani kama hata Diamond angekuwa anamheshimu hata kidogo Zari.
Ngo kuisha, yeah.
Asingo anashughulika naye kabisa.
Yes, angekuwa anamchukulia tu kama wengine ambao walishawahi kupita nao.
Yeah.
Lakini Diamond kinachofanya mheshimu Zari, I mean ndio hicho kikubwa. Lakini ukija kwa Zari, Zari I believe kama hata angekuwa hajazaa na Diamond, akawa na mahusiano yake mengine kabisa, pengine wameachana miaka kadhaa, Diamond akimtaka leo kesho rudi, ataacha mahusiano yake alionayo atarudi. Inategemea lakini yuko na nani kwa wakati huo, kwa sababu najua Zari anapenda mwanaume mwenye hela, lakini amekuja kupata addiction nyingine ya umaarufu. Kuna kipindi fulani akawa anasema kwamba dishi lake liko Tanzania, yani na muda anaandika vitu tu kuwachokoza wabongo waone mtasemaje, mtazungumzaje. Kwa hiyo ameshakuwa addicted na kitu umaarufu, fame imemchanganya na ameupata huo umaarufu.
Yeah.
Kwa hiyo ana wish kuona kwamba like muda wote anazungumzwa, wakati wote anapata hizo airtime na vitu vingine na nini. Nani anaweza kumpa hivyo zaidi ya Diamond? Ukija East Africa ni Diamond peke yake ambaye anaweza kukupa hiyo kitu unayoitaka. Kwa hiyo naona kabisa power ya Zari kwa Diamond ni watoto. Si kwa watoto basi sidhani kama kuna kitu chochote kile cha kusema kwamba wawili hao wanaweza wakawa wanaheshimiana kihivo. Nakumbuka hata kwenye hii show pia Zari amebrag anasema kwamba mimi I can get Diamond wherever I want anytime nikimhitaji anaweza akaja hapa.
Yeah.
Akawa anamwambia pia hata Fantana na kuonea huruma kwa sababu Diamond anaweza akaja hapa hata kama sisi wapenzi, nikamwambia aje sijui anifanyie kama na mkado sijui na nini nini, na akaja kunifanyia hivyo, utajisikiaje?
Massage. Yeah.
Akawa anamwambia Fantana.
Fantana akamwambia no, Diamond will never do that. Sasa anajipa hiyo power kwamba mimi like na mudu jamaa, umeona?
Anamudu sana.
Sasa anyway, ndo hivyo, lakini sioni kwamba kuna hiyo shida kubwa sana zaidi tu ya respect ya kwamba hawa ni wazazi.
Anasema kwamba nikikwambia uje utakuja unakimbia kaa chita.
Kama chita. Come on. Siamini pia hiyo kwa sababu nyingine. Mnakumbuka walivyozinguana kipindi kile. Diamond alimblock sijui Zari na nini, zile drama zao za kipindi kile kabla ya kuja kusameheana. Kama Diamond aliweza kusurvive kipindi kile, mbali na kuwa alikuwa na watoto wake anajua hilo, nini kinaweza kikatokea sasa hivi Diamond ashindwe kukifanya?
Namba ngumu kumeza.
Though ameshatengeneza uhusiano mzuri sana na watoto wake kwa maana ya Tiffah na Nillan. Na kuna muda Zari mwenyewe ameandika hapo wanataka kuongea na baba, wana Google vitu na nini.
Watoto na Google.
Hiyo ndo kitu pekee ambayo inaweza ikamfanya Diamond ya slow kidogo, lakini I believe kama mashetani yake yakiamka yule jamaa, he don't give a damn.
Unahisi kwamba season 3 inaweza kuexist na Diamond na Zari wakarejea kwenye scene?
Come on, unafikiri Zari alicho mind ndio atafanya aondoke Netflix? She got no power ya kuambia Netflix.
Maana amesema as for Netflix na wenyewe kama wamezingua hivi
Mikwara tu.
Hawezi ondoka.
Mikwara tu. Sidhani kama anaweza ile ni opportunity kubwa sana kwake.
Jerio ana. Kwanza
sana, watu wanaitamani nafasi
Sana. Yes.
yeah, hawezi ondoka.
hiyo.
Kwa sababu pia ya watu ambao yuko nao mle ndani.
Yeah.
Angekuwa na watu wa kawaida angesema come on, I'm a big fish here.
Yeah.
Naweza nikaamua nitoke na nini. Lakini yeye pale ni underdog, tunaweza nikasema.
Yeah. Kabisa.
Kuna watu ambao wako wazito na nini.
Kama kina Nadia, kina nani, hatari.
Kina tu baba hapo mle ndani wanasema nini?
Yeah.
Underdog, bilionea.
Hapana bwana.
Eh?
Bilionea wapi bwana?
Ah, bilionea bwana.
Hebu tulie kidogo, tuache kidogo.
Eh? Bilionea.
Tuache kidogo.
Anawazidi followers wote mle.
Yeah.
Of course, kuwazidi followers kwa sababu ya Diamond.
Ana chuo.
Kwani reason ni nini? Followers wale hajawatani kuwa hela.
Ana chuo, ana chuo.
That's the problem. Eh? Anachua.
Ana chuo kule matawi kibao sasa.
South Africa kuna mademu wana 3M, 4M.
Eh.
Yeah. Lakini
Kuna yule dada Minhali si nani, piga hela sana.
wako loaded.
Wanachukua yani michongo, yani zile social media kweli zinawalipa. Kama ulivyosema, very true, milioni 10, lakini sioni anatumiaje ku convert kuwa pesa.
Yeah.
Yeah. Nadhani hiyo ni assignment. But by the urban billionaire hizi anaziona peanuts tu.
Kabisa.
Yeah.
Kabisa.
Yani billionaire aanze na mashule, aanze kuanza posti sijui nini, au sio?
Yeah. Yani havina
Well, tukuachie wewe vile vile drama yote hii kuanzia Zari alipotana, alivyomtukana Diamond Platnumz, Fantana na vitu kama hivyo.
bilionea.
Uko upande upi wewe na kitu gani ambacho kimekushangaza? Na tusikie pia kwenye comments hapo, au sio? Tunarejea. Tungeweza kuifanya kuiunganisha back into, iache hii iende hivyo, then we'll be back kuongelea issue ya Rayvanny pamoja na matawi yake vile vile. Well, episode nyingine tena, tumesema kwamba wiki hii imekuwa ya mapovu, timbwili na nini. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, hapa ni recap, niko na Esco Donald pamoja na Chris Favors.